Pata na A-list na mshinde kuandika hit.
Ah.
Mimi nimekuwa studio na Wizkid, mimi nimekuwa studio na Diamond, ngoma sijaitoka na Wizkid Kenya, nimerekod na Wizkid Nigeria, nimerekod yani na mara moja tunakaa tu na vibe tu.
So Kinachochelewesha kazi?
Lakini Khaligraph sasa akianza tu akiimba tu ngoma ya mapiano, utaona sawa, wow, huyu jamaa ana copy South Africans. Why do Africans hate Africans? Variety is the spice of life. Wacha kila mtu akuwe na flavor yake, tuchambue.
Aha.
Hiyo ndio utamu ya Afrika.
Ah.
Kama msee anataka kufanya mapiano, wacha afanye mapiano. Mapiano tour, yes, ifanywe. Why? Moja watu wa realize ni mimi nikiwa high school, my saving grace ilikuwa ni music. Mimi siko mdeadly math, siko mdeadly sciences. We are not looking at the mental health of our children, guys.
Back to back.
Our children are telling us something. Ah, watu si wabaya. Hata wewe ukigo high school ungechoma tu pia wewe kama ungekuwa na those conditions. Second, our kids are going to the same schools we went to, eating the same food, githeri ya weevils everywhere, na food ya paraffin.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Mtu kama Bien anasema si msanii tu, ni mwanamuziki, kwa sababu ili uitwe mwanamuziki ni muhimu pia uweze kujua kucheza ala ya muziki.
Yeye ni mwanamuziki.
Oh, all right.
Yeah, different.
Msanii unaweza kuwa tu unajua kuandika, unajua kushika mic tu ukaimba, wewe ni msanii.
Kuchora nini.
Lakini kuwa mwanamuziki inamaanisha unaimba na unaweza kutumia ala ya muziki.
Oh. Ehe. Hapo basi niko ndani ndani.
Wewe ni mwanamuziki, sio msanii.
Mwanamuziki kama vile Papa Jones, Khaligraph Jones, Eric Omondi, hao ni
Ala au ni wasanii?
Hao ni wasanii.
wasanii. Hao ni wasanii.
Wewe
Mimi ni mwanamuziki.
We
mbona umeweka Khaligraph Jones hapo?
Ah, Khaligraph. Acha nimtoe leo, beef yangu ni Eriko. Khaligraph, wacha nimweke bench leo basi.
Lakini wewe na Khaligraph mnatupianaga vijembe.
Ah, ni vijembe tu, lakini mtu wangu wa ndani sana ule. Hardest working man in the room.
But Khaligraph is also a very good producer.
Nimemtii. He is. By the way, nilikuwa shock sana juzi kwa studio yake, nilikuwa na naye alikuwa na produce.
Anajua kucheza na vinanda. Yeah, it's hata mimi mwenyewe nilishangaa.
Alinishock, alinishock.
ajabu.
Alafu another thing, Khaligraph can sing. Sijui kama kuna watu wanajua hivyo.
Anaweza imba.
Do both, eh?
Kuimba.
Anaweza imba, anaweza imba poa, lakini shida ya Khaligraph ako na uoga ati itashukisha gangster points.
Uh-huh. Oh, utashamuona tough.
So hata muona sasa yeye ni OG
Oh,
You know the OG.
sana.
ushai notice hiyo nakwambia?
Endo sikize ile ngoma yetu na ile "I wish we could rewind" huko mwisho kwenye mimba, "They never know the story."
Yeah.
Aliimba vizuri na hiyo si ndio nilikuwa na record hiyo vocal. Haijai auto tune.
Ni sauti yake vile ilivyo.
Ni sauti tu yake ni poa tu.
Yeah.
Kuna siku nimempigia juzi kama siku mbili tatu zilizopita, na alipokuwa anapokea simu alipokea kama anaimba. Nikamwambia, "Hey, Khaligraph, but then you know unaweza imba."
Anaweza imba.
Akaniambia mimi huimba. Lakini sasa do you think kwamba anafaa, do you think like anafaa sasa anafaa atoe?
Ila gangster points.
We hip hop yote in the world sahii inaimbwa. Hata ukisikia, ukiangalia category ya hip hop in America, where hiyo ni the place, origin place ya hip hop.
Ah.
Utaangalia tu vizuri all the rappers right now are singing.
Nice.
Na ngoma za Khaligraph kwanza akiimba zu hit mbaya.
True.
Napenda vile unavyodunda.
That's what I wanted to talk about.
Na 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 nikupate na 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 na.
Yeah, beautiful song. Kiboko.
Noma.
Ah, Kiboko naye alimaliza.
Lakini nimesikia album ya Khaligraph ina come wasee, na ni album kali sana.
Moto.
Moto.
Kuna hits tupu.
Moto.
Kiukweli ni hits, hits baada ya hit. Anyway, tukiwa tunasonga sasa tukizungumza kuhusiana na Bien, the bad man,
Bal my Mia Balban.
bad man, bad man, bad man,
Mana Baldman.
Mana Baldman, exactly.
mana bad man,
Mana Baldman.
Mana Baldman.
mana bad man. Mazee, sasa hivi ndio ushachukua mkondo wako binafsi na kiu ya kila ambaye anakufuatilia na ambaye amekuwa kufuatilia kupitia kwenye muziki ambao ni wa Sauti Sol. Kuna wale ambao walikushuhudia ukifanya kazi zako wewe labda na msanii mwingine, wewe na msanii mwingine, lakini sasa hivi unasimama na miguu yako miwili na expectations pia ziko juu kwa kweli.
Mazee. Venye inafaa kuwa.
Umejipangaje?
Ah, mimi ni mdeadly. Yaani nimejiamini.
Unajisifia?
Sijisifii hata yani. Ulisema mimi ni mwanamuziki, muziki ilinichagua. Na mimi hujichukua kama mimi ni vessel ya kupitisha kenye kuchannel kenye nature nataka kuambia watu na kenye yani calling yangu ni kuongelesha watu through art na music. So wase wa expect to realness because mimi ni mreal pia.
Aha.
Mimi si pretending.
Unafikiria kwamba utakuwa unapitia njia gani sana katika uimbaji wako? Maana
Ah, hata sijui, lakini na ma album yani hata sasa ni kuzindua tu. Lakini style zangu mimi, vibes zangu ni marumba rumba poa, hizo vibes R&B kidogo.
Aha. Oh, okay.
Kuimba tu.
Kuna wasanii ambao labda umefikiria ukasema kwamba ningependa sana kufanya kazi na huyu na huyu na huyu hapa kwanza nchini.
Hapa nchini?
Kwanza.
Ah, wengi sana mazee.
Mfano?
Ah, of course kuna hiyo the usual suspects. Lakini sasa kuna wasanii madem.
Mimi nataka B class, achana na the A list, twende kwa B list.
Okay, B, kuna jamaa anaitwa Yaba.
Yeah.
It's Yaba. Tafadhali mazee, nendeni msikize huyo jamaa anaimba rumba zingine stereo kabisa yani.
Moto.
Ni mnoma sana.
Ya bar kuna madem tu wasanii wana come up, kuna kina Kashkaria. Wase tu nimekuwa nikiwa meet kwa studios wana grind. Na ningependa tu kuwork nao, hata si ati juu nataka kuwasaidia, juu napenda usanii yao.
So unataka kufocus katika kufanya kazi na wasanii ambao labda ni B list, C list, ama unapigania labda kufanya pia na ma A list?
Well, like, wasanii unajua mimi naonanga art mara nyingi tunaipatia tu ni more pressure mob. Juu hata unaweza pata na A-list na mshinde kuandika hit. Unajua mimi nimekuwa studio na WIZKID, mimi nimekuwa studio na Diamond, ngoma ngoma sijaitoka because to your time hizo hizo haiku add up. So nimerealize pia ni as na grow that it's important ule msanii una make na hiyo art atake hiyo song as much as wewe unaitaka.
Aha. Vibe, yani vibe.
Yeah, vibe tu, alafu vibe ikiwa sawa, ngoma ni fit.
So usharekodi na Diamond pia na WIZKID?
Nimerekodi na Diamond kaji nikiwa TZ juzi. Ah, nilirekodi na WIZKID Kenya, nimerekodi na WIZKID Nigeria, nimerekodi yani na mara moja tunakaa tu na vibe tu.
Solo. Kazi yako binafsi wewe kama wewe ama kama kundi na Sauti Sol.
Zi na Sauti Sol, na Sauti Sol, na Sauti Sol tumerekodi na wasanii wa bigi mara moja.
Kinachochelewesha kazi?
Unapata tu ngoma ikutokea fiti, kuna kitu ina miss, na sasa kama hiyo kitu ina miss, hamwezi kuja studio tena because schedule zimeshaenda ra. Wewe uko London, yako wapi hivyo?
Kwa hivyo inabidi ziende na upepo.
Zitapata tu yani nyimbo hizi kufa.
So kuna siku mtakuja kuzifanyia.
No music dies, kuna siku itakaa mtu kutoka.
One day.
Flash ana jambo.
One day.
Labda kidogo kidogo. Umeona kuna sound mpya hii Gengetone yenye imekuwa ikifanya vizuri. Kuna wamekuwa wakikuja kwa makundi. Sijui wanaweza jifundisha nini kutoka kwa Sauti Sol. Unaona wengi wanakuja makundi yanasambaratika, wengine wana lose morale. Wanaweza fanyaje hiyo sound itoke nje ya Kenya?
Gengetone kwanza, acha niwapongeze kwanza because like as a generation yani walipeleka hiyo sound to another level na wali work hard na they're still working hard, by the way. Lakini pandemic ili affect Gengetone because of clubs.
Yes.
Hiyo clubs zilikuwa zina drive Gengetone sana.
Sana.
So venye pandemic ili happen ilipunguza hiyo momentum, lakini sasa venye tunarudi utacheki more, na ningependa tu kuambia sana kama in groups, group si about wewe, group ni about the group. Hata mimi my first employer ni Sauti Sol.
Aha.
Hapo kwa Sauti Sol being employee. Sasa lazima kila mtu understand hivyo. Na wasi understand pia groups ni kama friendship, ni kama marriage.
Mm-hmm.
So lazima make steps ku make sure your friendship ni better. So lazima mfellowship, mwalk pamoja mazee, mu have dinner pamoja, mkule lunch pamoja, mkate maji pamoja, yani mkuwe mabeste.
Kabisa.
Lazima muende counseling. Like marriage, unaendanga marriage counseling whether your marriage is doing well or not. Unaendanga marriage counseling tu na wife yako, unapata mazee anasema vitu zingine hapo uko like, ah, nimekuwa nikikutreat hivi. Na groups ziko na hizo dynamics za marriage.
Kweli kabisa.
So wasee pia wachukue tu time pia wako na counseling sessions ama wako na sessions za kuwa real na one another.
Wakae pamoja, wafanye vitu pamoja.
Lakini groups ni ubeste.
Ah, nice.
So msikuwa mabeste.
Kitu kingine labda ni amapiano. Unaona amapiano imekuwa sound ya Afrika nzima yani sahii. Sijui wewe unapangaje kama unakuja na amapiano.
Na pia kuna watu pia walikuwa wana kama umenotice, kuna watu wameobject ikiwa ni pamoja na Eric Omondi akisema kwa na AY rafiki yako, kuna kipindi walicomment wakisema kwamba haoni kwa nini wasanii wa East Africa wanapush zaidi agenda ambao sound ambao si yao na wanai own badala ya kuipush ile ambayo ni yao ili wale wa nje nao waweze kuikubali.
Wewe kuna Kuna two sides to the coin. Pia at the same time wasanii wa hip hop wameiga Amerika for so long. Lakini hakuna mtu akona shida na hiyo. Hakuna sana shida na Khaligraph akiroga kwa English. Lakini Khaligraph sasa akianza tu akiimba tu ngoma ya mapiano, utaona sawa, wow, huyu jamaa anakopi South Africans. Why do Africans hate Africans? Sound ya mapiano si sound ya South Africa, ni sound yetu. Hawa ni wasi wetu. These are our brothers and sisters. Hiyo ni flavor ya huko.
Aha.
Na hiyo flavor, variety is the spice of life. Wacha kila mtu akuwe na flavor yake, tuchambue.
Aha.
Hiyo ndio utamu ya Afrika.
Aha.
Kama msee anataka kufanya mapiano, wacha afanye mapiano. Mapiano tour, yes, ifanywe. Why? Because it's an African sound.
Aha.
Hii si tour ya R&B, American R&B pop.
Aha.
Ni yetu bado mazenyewe wase tusikuwe xenophobic in how we listen to music and how we consume music and who we let into our country na hizo vitu zote.
Yeah, Afro. Afro. Aha. Aha.
Hizo ni siasa za watu wataki kufanya kazi.
Ah.
Because kazi inafanyika.
True. True. Okay, sasa hivi kuna hii issue ambayo wanafunzi wanachoma sana shule. Nafikiri umeishuhudia hata saa hizi kwenye habari zetu Kaduta ametoka kutuambia.
Nimesikia mazee, chuo, like in the last 48 hours like kuna 7 schools.
Mm-hmm.
I think hata niwaambie kitu moja yenye watu wa realize ni mimi nikiwa high school my saving grace ilikuwa ni music.
Mi sikuwa mdeadly math, sikuwa mdeadly sciences. Lakini hapo kwa mziki nilikuwa nimejiaminia na nilikuwa naenda choir practice diligently. Na nikienda choir practice mazee, hapo ndo nilikuwa na offload.
Ah, pressure zote.
Stress.
Stress, pressure.
Aha.
Unapata kuna rugby, kuna basketball, kuna football, kuna so many things zenye ni co-curricular zenye zina drive agenda ya kurelieve stress na kurelieve hizo vitu zote.
Basketball.
Mazee, imagine this year hakuja kuwa na music festivals, hakuja kuwa na drama festivals, hakuja kuwa na sports.
Wow. Wow.
Imagine hizo ni pressure points zote za kutoa hiyo. Imagine wewe ni teenager alafu unaenda chuo for 4 terms. We are not looking at the mental health of our children, guys.
Back to back.
Our children are telling us something. Ah, watoi si wabaya. Hata wewe ukigo high school ungechoma tu pia wewe kama ungekuwa na those conditions. Second, our kids are going to the same schools we went to, eating the same food, githeri ya weevils everywhere na food ya paraffin. Hawa watu wako na Instagram. Hawa watu ni mababi, hawa watu si kaa sisi, wanajua rights zao.
Aha.
So it's about time to upgrade our schools so that it's fun to go to school. So that when you're in school, you feel like you're safe, you feel like you're secure. And then we have to now have mental health as a lesson.
Aha. Aha.
Mental health ni kitu tunafundishwa from class 1 mpaka class 8. Ndio ujue kuji self check na kuji self diagnose.
Very true.
Isikuwe ati unaambiwa tu, mimi nikiwa high school nilikuwa nasuffer hiyo kitu mazee. Wewe kuimba imba kila saa, kila saa ni kuimba imba tu, si ndio? Kila saa ni kuimba imba, man. Unaona?
Okay.
We need to change that.
Aha.
Tuweke a lot of music and art into the system. Rudisha mziki kwa system, rudisha art kwa system, rudisha sports kwa system na zipatiwe kipaumbele.
Na sports. Kweli.
Because the future is about music, art and sport.
Aha.
The future is about creativity. The future is not about hizi vitu tulikuwa tunasomeshwa zenye zingine zi make sense.
Thank you.
Wow, umeongea points nzito sana.
Bana, deep. Hey.
Labda neno lako la mwisho ukitambulisha kazi yako mbichi mbwe.
Mbwe mbwe.
Kauli yako ya mwisho.
Kauli yangu ya mwisho mazee, asanteni sana mafans wenye wamekaa na sisi kwa hii journey for a long time. Ningependa kuambia mashabiki wote ambao wanasikia mziki wa Kenya upo, is there to stay. Na mafans wanafaa wainue mziki, si the other way round. So kama wewe ni Mkenya zalendo, tafadhali take your time to listen to the good music. Don't use the bad music to judge an industry. There's so much good music out there and you deserve it. And the artists deserve it.
True.
Yeah.
And this one here, ladies and gentlemen, ni ngoma moja amazing sana inaitwa Mbwe.
Mbwe mbwe.
Habari ndio hiyo. Sikia.